Ngoma ni nzito ndani ya kikosi cha Simba ambacho kimeweka kambi nchini Misri kutokana na dozi nzito ambayo wanapewa wachezaji kwenye maandalizi ya kuelekea msimu wa 2024/25 ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa. Ipo wazi kwamba msimu wa 2023/24 Simba ilipoteza mataji yote ambayo iliwahi kuyatua nyakati zile za nyuma, ikiwa ni pamoja na Ligi Kuu Bara, CRDB Federation Cup na pamoja na mashindano ya kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika, kwa kugotea pale pale ambapo ilikuwa ikigotea mara kwa mara hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Timu hiyo kwa sasa ipo Misri ikiwa imekamilisha wiki ya kwanza ugenini kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea msimu mpya ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa. Dozi nzito imekuwa ikitolewa kwa wachezaji kwa ajili ya kuwa fiti na kuwa imara kwa msimu mpya ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa. Fadlu amekuwa akiwapa mazoezi tofauti tofauti wachezaji wake, ikiwa ni pamoja na yale ya umiliki wa mpira, namna ya kuzuia na kushambulia, pamoja na kuweka zile mechi za wenyewe kwa wenyewe, ambapo wachezaji wamekuwa wakiyafurahia mazoezi hayo kwa ajili ya kurejea katika ubora wao. Miongoni mwa wachezaji ambao wapo nchini Misri ni pamoja na Mzamiru Yassin, kiungo wa kazi kazi, Mwamba Mohamed Hussein, Zimbwe Junior, Duchu, David Kameta, wengi wanapenda kumuita Duchu, na pia Che Malone Fondoh, beki wa kazi kazi. Che Malone ameweka wazi kuwa bado wanaendelea kufuata yale maelekezo ambayo wanapewa na benchi la ufundi, na wanaamini kwamba ushindani utakuwa ni mkubwa kutokana na kila timu kuhitaji kufanya vizuri. Kwa upande wa makipa pia kazi inaendelea, ambapo ni Mwamba Hussein Abeli yupo pia kwenye kazi kazi. Pia kipa ambaye huenda atakuwa ni kipa namba moja ndani ya kikosi cha Simba kwa nyakati hizi, Ayubu Lakred, naye pia yupo kambini pamoja na Ali Salim. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.